Damn, Gothic.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka to discuss, cheza na comment section. Leo tunajadili mahakama huangalia nini kabla iamue kama mfanyikazi alifutwa kwa njia ya kisheria.
We're too great to be landed.
Mwajiri atasemekana alimfuta mfanyikazi kwa njia isiyo ya haki ikiwa kumfuta kwa sababu halali ama sababu ya kutosha kisheria na ikiwa kufuata utaratibu wa kumfuta mfanyikazi ambao uko section 41 Employment Act. Ndio mahakama iamue kama mwajiri alimfuta mfanyikazi kwa njia ya haki, itaangalia vitu kadhaa. Kwanza itaangalia njia mwajiri alitumia kumfuta kazi. Mwajiri anafaa kupatia mfanyikazi notisi ikieleza kwa lugha anaelewa kwa nini anataka kumfuta kazi. Pili, mahakama itaangalia kama mwajiri alipatia mfanyikazi nafasi ya kujieleza ama kujitetea kabla ya kumfuta. Mfanyikazi anafaa kuelezwa kuna haki ya kuambatana na mfanyikazi mwenzake wakati wa kusikizwa. Tatu, mahakama itaangalia kama mwajiri alikuwa na ushahidi tosha dhidi ya mfanyikazi kabla ya kumfuta na kama alitia maanani maelezo ya mfanyikazi kwa nini hafai kufutwa. Nne, mahakama itaangalia kama mwajiri alipatia mfanyikazi barua ya onyo ya utendaji kazi wake. Pia itaangalia jinsi mwajiri alimjulisha mfanyikazi amemfuta kazi. Section 46 ya Employment Act inapeana misingi isiyo ya haki ya kumfuta mfanyikazi. Kwa mfano, mwajiri hafai kumfuta mfanyikazi kwa sababu amepata mimba, anataka kujiunga na chama cha wafanyikazi au ameshiriki kwa mgomo halali. Ni vizuri kuelewa kuwa mahakama itafanya uamuzi wake kulingana na mazingira ya kesi. Kwa hivyo ni vizuri kuongea na wakili wako akushauri ipasavyo. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I'll see you the next one.